Bana, tupo na Doto Magari, mmoja kati ya influencers maalum ambaye yeye amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na aina yake ya kitofauti ambayo amekuja nayo kwenye industry nzima ya burudani. Bwana Doto Magari, kwanza hali yako vipi ndugu yangu?
Wewe hali yangu naiona, nabadilisha suti tu. Watoto wa mama Kizimkazi tunavyopendeza. Unauliza tena hali yangu vipi? Wewe ndo nikuuliza hali yako vipi?
Bwana uko vizuri ndugu yangu, mambo yako vizuri.
Sijui wewe unavyoona kwani niko vibaya hapa? Wewe unavyoona wewe suti ushamwona nao nani? Tangu asubuhi uamke, maana nguo ziko nyingi. Wewe umetoka mbali sijui wapi, Buguruni sijui umetoka wapi. Ushabishana na mtu kavaa kama hivi. Zidi watoto wa mama Kizimkazi tu upande wa kule. Na hapa ipo.
Bwana, nani kasimamia mchongo mzima huu?
Ah, huyu jamaa hatari sana. Hatari sana yuko nani hapo Sinza. Hatari sana huyu mtu.
Ipo eh?
Ipo hapa. Sasa suti hizi nakosaje wewe? Wewe umerogwa nini? Thamani ya suti lazima achana nao, vitu hivyo vionyeshwe. Na mheshimu mama Kizimkazi. Hii haionyeshwi onyeshwi ovyo. Ukiwa jangili utaiona. Jichanganye ugeuke jangili kama hujaiona.
Bwana Doto, kuna taarifa ambayo ina trend sasa hivi mjini. Bwana Harmonize amechukua tuzo zake tatu kutoka huko majuu na kuzileta Tanzania, anazileta hapa nchini. Unafikiri anasema kwamba ni mara ya kwanza msanii mmoja kuchukua Tanzania, kuchukua tuzo zote hizo katika majukwaa ya kimataifa?
Usinigombanishe na wasanii. Usinigombanishe na wasanii.
Wewe kama mdau
Mimi nipo na mdogo wangu Rayvanny. Niulize habari za Rayvanny, usiniulize habari za Harmonize. Kama ulimuona sawa, kashinda vitu vya kawaida kwenye jamii. Sikawakilisha Tanzania, wase unachukia.
tumefurahi, unataka kujua kama wewe si mdau wa nini wa burudani ambayo umekuwa ukihype mambo mbalimbali ya muziki,
Eh bwana, hebu eleza ulichokifuata hapa, sawa? Mimi nieleze habari za Rayvanny, usinigombanishe, usinikoseshe riziki, sawa? Usinikoseshe riziki, mimi mkubwa ujue.
kwa bado hujafikia tuzo ya Rayvanny ambayo alichukua ya BET, ambayo ndio tuzo ambayo ya heshima kubwa sana.
Sasa unaona wimbo wetu umepita. Umeona sasa huyo ndo kuniuliza. Huyo ndo kaheshimisha nchi na kaiwakilisha nchi. Hata wasanii wenu wakubwa hawajai kufika BT. Ndio ujue yule mtoto ana nyota.
Hatari.
Tetema, mama tetema, tetema. Mwache mdogo wangu kawa bilionea. Na yule sasa hivi ndo atakuwa yeye ndo bingwa duniani Afrika Mashariki na Kati yule pale.
Rayvanny.
Huyo ndo sasa ndo kumsimulia. Usifanye mchezo, huyo ndo kaifanya nchi imechangamka imejulikana Ulaya. Nani? Wewe mwenyewe unajua mambo nani kafika huko? Hebu ache mwana hizo.
Bwana Doto, bwana watoto hawakujua Rayvanny sasa hivi project zake ambazo kwa akiziachia, wewe umekuwa ukisupport sana kazi zake. Labda tuambie vitu gani ambavyo umeshazungumza na Rayvanny labda ametegemea labda
Tuna vitu vingi tunazungumza na tuna vitu vingi na tuna ngoma nyingi za kutoa. Sawa? Mwakani. Tusubirini mwakani muone. Mwaka tushaumaliza huu. Angalieni mwakani tunafanya jambo gani kubwa. Sawa? Kwa hiyo vitu hivyo havitakiwi kuongea. Kwa sababu mtoto anaweza, ni brandi kubwa na dunia inamtambua. Na watu wanasubiri waone Rayvanny anafanya nini. Kwa hiyo hatuna maneno maneno.
kuna baadhi ya comment ambayo alitoa Baba Levo kuhusiana na industry ya burudani, akasema kwamba sasa hivi yeye ndo maybe ndo mtu ambaye ana mafanikio,
Usinitajie mtu mjinga mapua huyo bwana. Ana mafanikio gani sasa? Hem, kwanza ukijapo usinitajie watu kama hao. Fuata ulichokifuata, sawa? Yaani utanichefua, kwanza ushanichefua. Unanitajia mtu duniani anaongoza kwa uongo.
lakini amekuwa na endorsement mbalimbali.
Ipi? Hata maisha yangu hayafikii. Yeye angekuwa na hili hapa angeliposti mwaka mzima. Usinielezee mtu mjinga kama yule. Hili hapa dude. Na tunaliuza linaondoka leo leo. Silitaki hata likae. Ndio ujue sio afya. Lakini yeye angeruka juu angelipeleka kwa Diki Sound kuleta uongo. Na yule mkinga alokuwa muongo mfupi kaa kiazi yule Diki. Sitaki watu wajinga hao.
Bwana Doto, umefanikiwa sana kwenye hii industry ya magari, umefanikiwa sana, wanasema unapiga sana hela mtonyo, matajiri wanakutafuta.
Usinitajie kabisa. Na ndio biashara zangu, kwa sababu mimi wadau wengi wananifahamu tangu napiga debe pale Manyanya Kariakoo. Basi liko moja Mwananyamala station linaitwa Uchungu wa Nini Mzee Munija. Sawa, sisi ndo wazawa. Enzi hizo hata wapo wenye mapua hao. Hivi enzi za nani analijua Karusi hapa? Nani analijua Karusi hapa? Wewe unalijua Karusi? Nyie waandishi wa habari, nyie wote wadogo miaka 20 25. Enzi ya Karusi hata bado wazazi wenu hawajafikiria kukupateni nyinyi. Hebu muulize hata huyo mapua, hata huyo mwenzie. Nani analijua Karusi hapa? Karusi mnalijua nyinyi? Ndio basi lilikuwa la ugawaji la CCM. La mama Kizimkazi enzi hizo, basi la serikali moja Karusi. Refu kama mjusi. Likienda saizi mpaka jioni ndio unalisubiri unarudi. UDA bado kuna Karusi na UDA. Wewe mwenyewe umehadisiwa mlitaje hilo UDA. Kuna Karusi kwanza lilianza, afu ndo likaja UDA. Kama basi yenu sasa hivi mwendo kasi. Alikuwepo yo mapua wenu enzi hizo.
Unasema kama ni mtoto wa mjini zaidi yao.
Mzawa, ndio maana mimi matajiri wengi wananifahamu. Matajiri kabla hata hawajawa na maofisi posta, mimi ndo napiga debe na hapakiza gari. Mpaka nao wanakuwa vipeno, wanakuwa na maofisi, wanaajiri watu kama nyinyi wenye vichogo.
Bwana Doto, Doto bwana umetisha, umetisha.
Usinishike, usinishike. Kwanza sogezeni maiki zenu.
Tunajua haishikwi, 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 haishikwi.
Mnakutana na watu wenye mapua huko. Mimi na madokta 9 na wanasheria 7 serikali. Naangaliwa masaa 24. Mimi hata nipate ajali siongei, anakuja mwanasheria wangu.
Bwana Doto, Kati hapa best yako mmoja kati ya watu ambao unawafuatilia Nandy alifanya unasema party ambayo imebamba kweli kweli. Sijui kama ulifuatilia ile.
Nawapenda wadogo zangu wote. Nandy mjukuu wangu, Bernice ndo mdogo wangu nimemlea tangu enzi za simu. Sawa, zile tonga pepeta za kufunga kwenye kamba hapa. Tunauziana, tunapola pola, mdogo wangu nampenda. Wale nawapenda tena, msiwasemee vibaya. Wale wana hela wacheni wale hela zao. Ndio maisha yanayotakiwa. Mtu jisikie unataka kuifanya. Au mikanusha nini? Kuona kwenye bahari anampa mwenzie denda, si mzazi mwenzie yule. Waacheni wale wote bado wadogo, waacheni wale hela za dunia.
Kuna uzunguzungu mwingi sana.
Waache watoto wa mama Kizimkazi wale, na hapa ipo. Waache watoto wa mama wale. Watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan au Mama Kizimkazi ndo watoto wake. Kwa hiyo waacheni watoto wale la. Waacheni, wamepata tabu kwenye maisha mpaka wamekuja kufukua mabilionea. Na katika harusi yao hamna mtoto aloweza. Wale ndio wamepata hela nyingi. Harusi yao Nandy na mdogo wangu Bernice. Wamepata hela. Sio na matajiri wote waliipenda harusi, walijitokeza, kila mtu alitoa uwezo wake. Na hakuna msanii yote anaweza kufikia. Labda Rayvanny akioa mara 4 labda.
Bwana Doto, Nandy watu wanajiuliza kwa nini Nandy umekuwa pembeni naye sana na umekuwa ukimsupport sana.
Mwanangu sana ana shida, muda tu tunapishana. Si uko bize binti yangu Nandy, yuko bize na shughuli zake za mjini, makazi hivi. Mume wake sina kutana naye kila siku Bernice, unione anakuja hadi ofisini tunapiga maklipu. Sasa kwa nikimwona mume ndo kama nimemuona Nandy. Sababu ile inayotoka kwa Bernice ndo kama imetoka kwa Nandy. Kwa sababu nyie ni wambea, nyie vichogo. Nikuelezeni. Yaani hela ikitoka kwa Bernice mdogo wangu ndo kama imetoka kwa Nandy. Kwa hiyo sina budi ya kuona na mkewe, naonana na baba.
Kampuni iko pale pale tu.
Kampuni iko pale pale. Mi Doto Magari influencer, mnipishi kauli nyie bado kabisa. Jisikie unachotaka kujisikia kufanya duniani. Ndio maana hata ule mapua akivua shati tumbo kama pakacha mwacheni. Ndio maisha yake, sawa? Haya maisha kapitalism. Kwa hiyo hana mbinu zingine za kupata riziki. Kwa hiyo mwacheni. Sawa? Hivyo.
Bwana Doto, tuzungumzie sasa kwenye wewe project zako zikoje? Maana watu wanajaribu kufuatilia, wanaokufuatilia hivi sasa wanakufollow up.
Mimi bado nitafuatiliwa sana. Hata nikiwa Omari Mauti nitafuatiliwa. Si influencer mkubwa afu mzawa. Kwa watu wengi wanajua maisha yangu. Kwa hiyo lazima wafuatilie project zangu nyingi sana. Na vitu vyangu mimi vya ofisi sitaki kuvisema, vione kwenye mitandao. Mimi sina shobo sijui nini. Sijui ofisi yangu ina MIC, sijui unaona. Hii ndio sehemu iliyonipa riziki mpaka nina magari matatu sasa hivi.
Mpaka sasa hivi unatamba mjini.
Sawa. Na sina shobo, si kusema eti nikaposti nyumba najenga, nitakuwa nimechelewa. Ujinga, utovu wa nidhamu.
Kuna watu wanaposti wana magorofa,
Utovu wa nidhamu. Wewe miaka yote hujaposti. Mimi nina mdogo wangu wa kike sio huu mwaka sio 40, kajenga tangu na miaka 18 anaingia chuo.
mafanikio.
Sasa leo mimi umri ndevu kama beberu nikaposti.
Labda nataka akuoneshe kwamba
Ujinga unamuonyesha nani utakuwa zobo umechelewa? Au ile eti kwenye mitandao mke wangu unamposti. Wewe una akili wewe? Wewe una akili wewe unaposti?
nataka kuwaonesha labda kawaacha mbali.
Umuonyeshe nani? Ndio bado zoba. Kwa wale wanaomfuatisha nao mazoba. Yaani naongea msikie mitandaoni. Nyie mnaomfuatisha mtu si kaposti nyumba anajenga ni zoba. Miaka yote ulikuwepo wapi? Watu wameanza kujenga tangu zama zile Nabii Nuru. Wewe leo na tumbo lako mkubwa mzima, kichwa hakina kichogo, eti nyumba yangu gorofa. Wewe una akili wewe? Acheni ujinga ujinga akili huo. Ndio mnasema mna degree. Wewe vipi? Hivi mimi kweli umri huu nilivyo kwa influencer star mkubwa eti nimejenga au leo ninunue dude kama hili. Nimenunua hii milioni 400 nimenunua milioni 400 na rukaruka milioni 400 ni uzoba. Ni ujinga wa nidhamu, ulichelewa. Sawa? Kuna watu wana vitu wakiviweka hapa duniani hadi wewe mwenyewe unazimia. Ni wadogo tofauti na wale wakubwa wazima. Ndevu kaa Yuda, watoto wadogo.
Wanataka na kuona nao unajibu mapigo.
Siwezi ujinga huo. Mimi kuna ukiniingilia kwenye maungo utaona majibu yangu.
Unaonyesha mjengo wako Doto.
Siwezi kujibu upumbavu. Mimi Bagamoyo naeka hapa na kule unarusha jiwe linakoishia. Ushaona nimetangaza? Ah, wewe umechanganyikiwa, twendeni Bagamoyo. Ingieni kwenye range. Ingieni kwenye range.
Bagamoyo, twende Bagamoyo.
Nyinyi maji, oya, unaliona ile jiwe? Bagamoyo linapoishia ndio eneo langu. Sasa hivi nguvu zako. Mimi nishakutangaza hata siku moja. Siwezi sasa, si mkubwa. Vitu hivyo shapitana mida ile. Yaani nishavizoea. Huo ni watu dhahabu hizi zinavyowatoa roho. Ndio maana unaambiwa riziki mwanzo wa chuki. Kila mtu oh, lete ndimu, sio nitaleta limao za Mtwara, nitaleta limao za Iringa, wanaumbuka. Kwa hiyo vitu vimeshavizoea, hao hawajazoea.
Kuna mtu bosi wake anamuita babake. Oh, unaonaje?
Ah, bwana. Hebu achana na watu wajinga.
Kwamba anamuita babake bosi wake.
Tuendelee na mlichokifuata hapa.
Anaamini kwenye ulisi yupo.
Narudia tena. Kila anachokifanya binadamu mwenzio anachojisikia muache. Au uonage picha zingine mara kamkalia mara hivi, vitu vingi vinafanyika. Muacheni. Ajiamini kimaisha. Sawa? Kwa hiyo tuongee tuliyoyafuata. Tusimzungumzie mtu hapa. From nowhere. Sawa?
Kuna vitu pendi show off. Doto pendi show off kabisa.
Ya nini sasa mimi mzoefu afu mkongwe veterani. Mimi singuri wa miaka mingi.
Downtown kitambo.
10 years.
Uko mjini hapa.
Afu wewe vipi bwana?
Sisi tunakufuata studio hapa Kinondoni. Bwana Doto. Watu wanakuchukulia poa ujue. Alafu unajua wewe mtu mkubwa.
Alafu wale maadui ndo wanazidi kunipa umaarufu, labda nikwambieni hilo.
Wale wanaosema vibaya kwa watu, endeleeni hivyo hivyo, komenti zenu za kipumbavu za kijanja wekeni, ndio mnazidi kunipeleka duniani. Watu watashangaa, wewe mbona anamdisi Doto Magari? Huyu nani? Katokea wapi? Sijui umenielewa?
Mtu anakupeleka yani.
Yani wewe ndo unanipeleka. Yani wewe unavyonisema vibaya ndo unazidi kunipeleka mbinguni kwa amani. Pepo nishaiona. Yani dhambi zangu unabeba wewe unaonisema.
Unajua kitu tofauti ambacho wewe unacho, kwanza wewe una Godfather, wewe si wasanii wakubwa wakubwa wako nao na hype.
Oya,
Alafu wewe mwanangu upo na wasanii lakini bado unaenda.
ngoja nikwambie. Mimi tangu nianze brand yangu mpaka nimekuwa star, sijai kuwa nyuma ya msanii yoyote kusikiliza ushuzi wake matakoni. Kama yule Mapua, kutwa kwa kwenye ushuzi wa mwenzie jitu zima, kutwa kita anasikiliza ushuzi wa mwenzie matakoni, ana akili yule.
Anatembelea brand yao.
Mimi nikuta brand ushaniona na rafiki msanii zidi ya mdogo wangu Rayvanny, na hujai kuniona niko nyuma ushuzi wake na ganda. Tunakutana kimipango ofisini, nimechukua maokoto $10,000 naondoka. Sawa, ndio heshima inayotakiwa. Sasa jitu zima kama ile ndevu kaa Yuda kichogo, unajua ana komwe yule Mapua, eh? Mkomwe huo, anaburuzwa tu. Kutwa nyuma ushuzi wa mwenzio, una akili wewe.
Sasa ukipata nafasi kama ukaa karibu na mtu kama yule pale, utaendaje, utaenda mjini kiasi gani?
Nani? Siwezi kwanza. Nawezaje mimi Isa ananitosha msukuma wangu huyu Mnyamwezi Isa huyu anaovaa ndala kila siku kama Mwalimu Hasani ananitosha. Mimi vipi bwana? Sisi ndo watoto wa mjini tunaosifika, tuje kubadilisha tajiri. Sawa, tajiri huyo huyo Januari mpaka Desemba. Sasa naenda wapi kwa timu Mnyamwezi ana mali kibao? Ndugu zake wenyewe kwa wachache, wawili wanalima tumbako huko. Sisi ndo tunalinda mazao, sasa naenda wapi? Nakwenda wapi?
Una pa kwenda.
Nakwenda wapi? Magari yote nafanya ninavyotaka, nikaijua boneti nifungue gari huko naendesha boneti liko wazi mimi.
Wewe tu. Bwana, helicopter vipi? Ndege imeshindikana kununuliwa ndege.
Samani. Tena samani.
Ndege bwana imeshindikana.
We.
Watu wamesubiri ndege we wapi?
Wewe, samani hivyo vitu. Samani kabisa, tuongee vitu vingine.
Wapi?
Nieleze mama Kizimkazi leo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan katoa ajira kwa vijana wangapi? Kizimkazi. Sio unaniambia habari za wapi?
Mama Samia.
Wewe.